Mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Diamond ni mjanja sana bwana.
Okay.
Kwenye interview yake leo anasema kwamba yeye aliimba kwenye wimbo wake, yani alikuwa anajibu swali kwamba kuhusiana na mambo ya Lulu
Kuhusiana na mambo ya Vani na Elizabeth.
Sio Lulu na Elizabeth.
Vani yani.
Vani na Elizabeth.
Okay.
Kwamba watu walitafasiri kwamba amemuimba Lulu alideti au kuna video chafu zilizopo kati ya Lulu, mke wa Majizo, pamoja na Rayvanny ambaye yuko msanii wake ambaye yuko kwenye record label ya WCB.
Sawa.
Lakini Diamond ameweza kukanusha na kusema kwamba mimi sikutaja Rayvanny na Lulu, nilisema ni Vani na Elizabeth.
Sawa. Vani na Elizabeth.
Vani anaweza akawa Dulivani, Lulu Elizabeth akataja pale Elizabeth we.
Kuna Vani wengi pia, Druvani au mwingine mwingine tu, Ivan akamfupilisha ile aya akaitoa akasema Vani mwenyewe, lakini Elizabeth pia wapo wengi, wakina Elizabeth wengi wengi wengi. Kwa hiyo
Alafu hii uliwahi kuisema ukasema kwamba hapa jamaa ana cha kujitetea kwamba Elizabeth mbona wingi
sio huyu, sijamaanisha huyu,
na kweli jamaa kamepitia hiyo hiyo kitu.
Angesema kwamba ni angesema hata Lulu, manake angeonekana kwamba ni hamna kuchenga bana, Vani na Lulu hapana. Kwa hiyo hapo kidogo akapata utetezi. Wajanja sana watu hawa. Wako vizuri, wanajitahidi mno. Kwa karuka mtego kwa namna hiyo kwamba yeye
Ya jamani, karuka mtego kwamba yeye bwana hakusema Lulu na Rayvanny, alisema ni Vani na Elizabeth.
Okay. Sawa. Okay.
Anasema hiyo ni kazi ya sanaa. Sanaa pia utakapoona kwamba kitu kimekuwa popular, kila mmoja anakitafasiri vile ambavyo anafikiria yeye, basi unasema sanaa yangu imefika.
Imefika kwenye jamii kwa wahusika. Kwa hiyo hakumlenga Elizabeth Michael na Rayvanny.
Ndio majibu ya Diamond Platnumz.
Ndio hivyo.